Kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Bwana Zitto Kabwe amesema licha mkoa wa Tabora kuwa katika nafasi ya 10 katika kuchangia uchumi wa taifa kutokana na zao la tumbaku, wananchi wa mkoa huo wameendelea kubaki katika lindi la umaskini.
Amesema ACT inawalenga wakulima ambao wamekuwa wakilima mazao huku wakikabiliwa na madeni yatokanayo na vyama vya ushirika ambavyo havina misingi ambayo imewanufaisha wakulima hadi uzeeni, na chama hicho kitawawekea misingi bora ya kuthamini wakulima kwa kuwawekea bima.
Maamuzi ya kuikomboa nchi hii yamefanyika Tabora. Namna mikoa inavyochangia kwenye lile bakuli la nchi, pato la taifa, shughuli za kiuchumi, unashika namba 10. Ukichukua kuipanga mikoa, kuna maendeleo zaidi kwa watu wake mpaka mkoa wa mwisho. Mkoa wa Kilimanjaro unaoshika namba 9 kwenye kuchangia kwenye bakuli la nchi.
Amesema ACT inawalenga wakulima ambao wamekuwa wakilima mazao huku wakikabiliwa na madeni yatokanayo na vyama vya ushirika ambavyo havina misingi ambayo imewanufaisha wakulima hadi uzeeni, na chama hicho kitawawekea misingi bora ya kuthamini wakulima kwa kuwawekea bima. Insert. Bwana Zitto yupo katika ziara ya mikoa mbalimbali nchini kwa ajili ya kukitambulisha chama chake cha ACT Wazalendo, akiambatana na viongozi waandamizi wa chama hicho akiwemo mwenyekiti wake Anna Mghwira, ambaye amesisitiza ACT kurejesha misingi ya Azimio la Arusha ili kujenga uwajibikaji wa viongozi kwa manufaa kwa Watanzania.
Taifa letu lingekuwa tofauti duniani kwa sababu tangu tupate uhuru chini yake tuliheshimika duniani. Tanzania wa leo tumebaki makundi, tunajigawa kidini, tunajigawa kihali, tunajigawa kibiashara, tunajigawa kisiasa.
Mimi Salumu Mkambala, Channel 10, Dar es Salaam.